Yeah, nadhani
Nataka tupite kwa hiki ambacho amekizungumza ili tukija kuanza kuichambua mechi tupite alichokisema ni sawa, na jana alikwama wapi pengine kimbinu dhidi ya mpinzani wake, licha ya Yanga kuonekana kwamba waliutawala mchezo kwa asilimia kubwa, na ni moment chache tu ambazo zilikuja zikawagharimu Young Africans.
yeah, kwangu mimi kwa kiasi kikubwa nakubaliana naye kwenye issue ya fitness, na nadhani ni moja kati ya major concerns ambazo atapaswa kudili nazo kwenye siku hizi ambazo anaiandaa timu kwenda kwenye michezo ambayo itakuwa ni mingi hapo hapo mbele, michezo ya ligi, lakini pia hata michezo ya Champions League ambayo itaenda back to back kwenye viwanja vya ugenini. Unajua Mkule, hiki ni kitu ambacho kwenye mechi nyingi zilizopita Miguel Gamondi alikuwa anakizungumzia sana kwamba wachezaji wamechoka, wachezaji wanahitaji kupumzika, mechi zimekuwa ni nyingi sana. Kwa kiasi fulani tulikuwa tunashindwa kuweza kumuelewa pengine ni nini ambacho anakimaanisha. Lakini sasa hivi ukitizama Yanga ikiwa inacheza kwenye mchezo wa jana, lakini pia hata kwenye mchezo ambao wacheza dhidi ya Tabora, kuna kitu kinakuambia kwamba Yanga wachezaji kuna baadhi yani fitness yao inaweza kuwa imeshuka, kwa sababu Yanga ikiwa inazuia, Yanga ikiwa inashambulia, kuna vitu wachezaji walikuwa wanavifanya kabla, sasa hivi hawavifanyi. Kwa mfano Yanga wakiwa wana mpira, mara nyingi kwenye eneo lao huwa anabaki mabeki wawili wakati pamoja na kiungo mmoja mzuiaji. Mara nyingi huwa wanakuwa na watu watatu wakati timu inakuwa ina mpira inaenda kushambulia kwa wapinzani. Sasa kitu ambacho mara nyingi kilikuwa kinawaokoa sana kwenye huu muundo ambao kusema ukweli ni dhaifu, timu ikiwa inashambulia kwa maana ya hiyo rest defense ya watu wawili pamoja na mtu mmoja mbele yao, ni shape ambayo kama wapinzani wataweza kuja kwa idadi ambayo ni nzuri kwenye counter attacks wanaweza wakawafunga. Lakini Yanga kwenye mechi nyingi ambazo zilipita wakati huo wakiwa na ubora na wakati walikuwa wanashinda hizo mechi back to back, ni timu ambayo wachezaji wake wengi ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya juu walikuwa wana energy nzuri sana ya kucounter press. Baada ya kupoteza mpira walikuwa wanaweka pressure kwenye mpira vizuri sana, kitu ambacho kilikuwa ni ngumu kwa Yanga kuadhibiwa kutokana na huo muundo wao wa wachezaji wawili pamoja na kiungo mmoja mkabaji ambaye mara nyingi alikuwa ni Khalid Aucho. Lakini kitu kingine, timu ikiwa na mpira, ulikuwa unaona jana Yanga inapocheza ulikuwa hauoni goli linatokea wapi, kutokana na kwamba runners walikuwa ni wachache kiwanjani. Wachezaji ambao kwenye mechi nyingi ambazo zilipita walikuwa wanashinda, walikuwa na hizo tabia za kukimbia, kwa maana ya kufanya mikimbio kwenye maeneo ya pembeni, lakini pia nyuma ya safu ya ulinzi wa wapinzani. Sasa hivi tunamzungumza mtu kama Pacome Zouzoua, tunazungumza mtu kama Max Mpia Nzengeli, lakini pia Prince Mpumelelo Dube. Jana timu ikiwa na mpira, kiungo akiwa na mpira, let's say labda Mudathiri, hauoni au wachezaji wakiwa wanafanya mikimbio kwenda kwenye eneo la wapinzani, kitu ambacho kwa mchezaji ukiwa na mpira mguuni kama hauoni watu wanaokimbia, hauoni sehemu ya kupasi. Na issue ya mchezaji kukimbia inahitaji mtu awe fit kimwili. Kwa hiyo mimi ninakubaliana na mwalimu kwamba fitness ya wachezaji pengine imepungua.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.